Yes, of course, mimi tayari karibu nyuma yangu na Saleh Jembe tupige na story namna umeona renki za CAF kuhusiana na vilabu vyetu. Simba nafasi ya 5, lakini Young Africans nafasi ya 11 kwenye viwango vya soka barani Afrika. Boss kwema?
Kwema, mambo hivi?
Kama kawaida.
Mungu ni mwema.
Tunazidi kupaa ama tumeshuka ama tumestag pale pale. Nafasi ya 5 Simba, nafasi ya 11 Young Africans kwenye renki za CAF.
Tunazidi kupaa. Tunazidi kupaa kwa maana ya kwanza tumeweza kumaintain kubaki kwenye top 10 na top 20. Kwa sababu Yanga wanatuwakilisha kwenye top 20. Simba wanatuwakilisha kwenye, ilikuwa kwenye top 10 lakini sasa hivi wamekwenda kwenye top 5. Si jambo dogo, nataka nikwambie. Unajua kawaida kwa sisi timu za Watanzania, kwa maana ya vitu vya Watanzania. Watanzania wengi wanaamini vitu vyao kama vile ni kitu cha kawaida tu. Lakini nataka nikwambie wakati tunaiona Simba kwenye top 5, naiona Yanga kwenye top 20, kuna timu nyingi sana za East Africa hazipo. Kuna timu nyingi sana za Central Africa pia zina struggle kuwa pale. Kwa sababu hata leo ukiangalia Simba ni bora kuliko TP Mazembe. Na kama unakumbuka miaka mitatu minne tu nyuma tulikuwa tunazungumza sana kuhusiana na swala la Simba kuwa kama TP Mazembe au kufanya kama TP Mazembe, Yanga na Simba kufanya kama TP Mazembe. Ukiangalia sasa hivi TP Mazembe hata hawawezi kujisifia kwamba wao ni wababe wa Yanga. Kwenye kombe la shirikisho uliona Yanga alichowafanya, kwenye Champions League umeona alichowafanya. Kwa hiyo kuna hatua tumepiga kubwa ambayo nafikiri tunapaswa tuiamini na tuishikilie kwamba hatua tuliofika hapa isituponyoke tena, kwa sababu ku maintain ndio inakuwa kazi kubwa zaidi. Yeah.
Lakini kwa Simba msimu huu ni kama mafanikio yao kwenye shirikisho yamevuka malengo, lakini kwenye ligi, lakini pia kwenye FA ni kama wamefeli. Hususan FA wametolewa nusu finali, ligi yuko nafasi ya pili, Young Africans akiwa anaongoza kinara, lakini michezo ikiwa imesalia mitatu. Namna ambavyo Simba umeona msimu huu malengo yao na walichokifanya unakizungumziaje?
Unajua Simba kwa msimu huu wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Kama na wao watataka kupima mafanikio hayo kwa kipimo cha kufanikiwa, lakini kama watataka kupima kwa ile level yao ya Simba na ukubwa wao, wanaweza kuona kama hawajafanikiwa. Wakati wanaanza msimu walikuwa na mabadiliko makubwa ya timu kwa zaidi ya wachezaji 10, including wachezaji wa kigeni. Ukiwaangalia asilimia kubwa ya wachezaji wa Simba kwa 90% wanaotamba kwenye kikosi cha Simba ni wale ambao wamejiunga na Simba msimu huu. Na ukiangalia wako kwenye top assisters, wako kwenye top scorers kwa maana ya ligi inavyokuwa inaendelea. Na ukiangalia wanashindana na nani, mfano sasa hivi nafikiri wanashindana na Prince Dube na Mzize ambao tayari wao wana uzoefu na ligi hii labda ni miaka 4 au 5. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana Simba wamefanikiwa ambacho watakuwa na deni kubwa la kukimaintain hicho kitu. Kuingia kwenye finali ya Confederation kwao ilikuwa ni bonus. Kuchukua ubingwa nafikiri ingekuwa ni zawadi kubwa, lakini nafikiri imeshindikana, lakini bado haionyeshi kama wao kama ni timu ndogo, na unaona imewasaidia kupanda hata kwenye hizo rank za CAF. Lakini utakaporudi kwenye ligi, mpaka sasa hivi Simba ni contender wa ligi, ana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa. Ni either Yanga atakuwa anamzidi Simba kwa pasenti chache sana. Na Yanga ukiangalia na timu ya wachezaji moja, ukiachana kwa uzoefu tu wa kawaida, ni wazoefu kuliko wachezaji wengi wa Simba. Lakini ukiacha hivyo, wachezaji hao pia ni wenyeji kwenye ligi ya Tanzania, tofauti na wachezaji wa Simba ambao kwanza si wazoefu kama wachezaji wa Yanga, lakini pili ni wageni kwenye ligi yetu, ndio wanakwenda kuwa bora. Ninaamini msimu unaofuatia tunaamini tutakuwa na Ahoua tofauti, tutakuwa na Ateba tofauti, tutakuwa na Mukwala tofauti, Mutale tofauti, tutaona vitu tofauti. Lakini kwa upande wa Yanga manake tutakuwa na wachezaji wale ambao wanaendelea kuimarika zaidi, na hata ukiangalia sasa hivi Yanga sasa inaweza kaanza kuwa inawauza wachezaji, kwa maana ya kwamba unaona Aziz Ki ametoka kwa baada ya kuwa amecheza kwenye ligi, inaweza kamili misimu miwili mitatu ambayo inatosha Simba ambao hawajafikia kwenye kiwango hicho. Kwa hiyo kwa mafanikio walionao Simba ni makubwa sana, na hata ukiangalia ligi imeshajigawanya sasa hivi. Unajua anayegombania ubingwa ni timu mbili tu sasa hivi. Simba sasa hivi ni mabingwa, na nikukumbushe kwamba ni wanagombea ubingwa, lakini nikukumbushe kwa kipindi kile sasa hivi Yanga tayari ameshakuwa mabingwa tena kwa tofauti labda ya point labda 6 au 7 au 8. Lakini kwa Simba hii ambayo ndio walisema wanajenga timu yao, tofauti yao na Yanga ni pointi 1 kwenda kuwania ubingwa dhidi ya hao mabingwa wenye kikosi cha wachezaji wengi wazoefu, na niseme wachezaji wengi waliozoea ligi yetu. Kwa hiyo kwa Simba wana mafanikio makubwa sana, hawapaswi hata kujilaumu, badala yake ni kuanza kuangalia wapi wanapaswa kubadilisha, kuongeza nguvu, Wafanye nini kwa ajili ya Simba ya msimu unaofuatia, kwa sababu watakuwa na deni kumaintain au kushikilia hapa walipo.
Simba wanahusishwa na usajili wa mshambuliaji kutokea ligi kuu ya Ghana. Hizo story unazo, lakini pia unaona ni muda sahihi wa Simba kutafuta mshambuliaji.
Simba wanastahili kutafuta mshambuliaji. Kocha alishasema wanahitaji namba 10, lakini sijajua kwa sababu kiukweli mimi hapa katikati kidogo kutokana na mambo yangu nilikuwa nimekaa pembeni kidogo kwenye mambo ya mpira, lakini ninaamini wanaendelea kuifanyia kazi kwa sababu nimesikia pia kuhusiana na Faisal ambao nafikiri kwa hapa Tanzania imebaki finali, nafikiri wao na Yanga ndio inaonekana nani anamtaka, sijajua, lakini mimi nikiangalia naona kama Simba wana advantage kubwa ya kumpata, lakini inawezekana pia Yanga wakampata. Nazungumzia kutokana na ile history na records zilizokuwepo toka nyuma. Lakini naangalia ile kwa hali tu kama Fei angetamani kucheza timu ipi? Mfano mimi ningekuwa ni Fei ningetamani kucheza Simba. Kwa nini? Nimeshacheza Yanga, nimeshacheza Azam. Sasa hivi imebaki timu moja kubwa nakuja nacheza Simba. Nakuwa nimekamilisha timu zote, lakini Fei kichwani kwake na management yake wanachokiwaza kwa kweli hatujui. Kwa hiyo Simba nafikiri wanatakiwa sasa hivi kufanya usajili kwa umakini mkubwa na kuhakikisha wanaziba nafasi zile ambazo zina shida. Moja mfano kama mimi ungeambia mimi ni washauri Simba pamoja kwamba wanatafuta na forward na nini, wanapaswa kuifanyia kazi nafasi ya central defender. Wana mabeki watatu, Chamu, wana Hamza, wana Che Malone. Mimi kwangu mchezaji namuona ameshuka kiwango, amekuwa hana msaada mkubwa na Simba kwa kipindi hiki ni Che Malone. Lakini bahati mbaya mpira wetu watu hawataki useme ukweli, kama ambavyo watu walikuwa hawataki ukweli aambiwe ya huwa, na akifanya vizuri wanakusema tena wewe uliyemwambia ukweli, baada ya kusema yule alimwambia ukweli na yeye ameona alifanyie kazi jambo fulani. Lakini Che Malone amekuwa ni anguko kubwa la Simba kwenye mambo mengi sana. Ukiangalia mistakes alizokuwa amezifanya hata kwenye kombe la shirikisho, Simba ilikuja ikatulia sana kwenye defense yake na makosa yakapungua sana, kama unakumbuka, mpaka inakwenda finali baada ya Che Malone kuwa ameumia, kulikuwa kuna ahueni kubwa na upungufu mkubwa wa makosa. Kwa hiyo ni defender ambaye kwangu mimi kama Simba watakwenda naye tena msimu ujao ikiwa ni first priority, mimi nitashangaa sana. Alikuwa anatakiwa Che Malone msimu ujao atafute namba, kama ambavyo unakumbuka wakati fulani Inonga alikuja akachukua namba ya Wawa na tuliona Wawa akiwa ametoka njiani, akaja Inonga akachukua namba. Baada ya Inonga naye kuanza kuonekana sasa sijui sasa ndio kuteleza kwa bahati mbaya au kuteleza kwa makusudi, Simba akawa amemweka pembeni, amekuja Che Malone na Chamu pamoja na Hamza ambaye amekuja akaklik. Kwa hiyo mimi naona kuna jambo Simba pia wanatakiwa walifanyie kazi kwenye defense yao wakati wanafikiria mbele. Mwishoni hapa nimemwona kocha alikuwa akiwapumzisha sana Kapombe pamoja na Shabalala. Sasa sijajua kama ilikuwa ni kutokana na ile uchovu au alikuwa ni sehemu ya kuanza kujenga, kuangalia tena warithi wao kama baada ya msimu mmoja au zaidi. Lakini rotation ya Fadlu imekuwa pia na yenyewe na msaada mkubwa sana, kwa sababu kuna msaada wa mabadiliko utawasaidia Simba msimu ujao kutokana na kile alichokuwa anakifanya kwa ajili ya rotation, kwa sababu atakuwa anajua sasa fulani abaki au aondoke, fulani nimtumie au hana msaada, kwa sababu rotation inakufanya uone uwezo wa wachezaji. Yes.
Lakini Young Africans wametoa ratiba yao ya michezo iliyosalia kumaliza msimu. Wametoa ratiba yenye michezo mitatu tu, miwili ya ligi kuu, mmoja wa CRDB kwa maana ya fainali dhidi ya Singida, lakini pia wana mchezo dhidi ya Tanzania Prison tarehe 18, lakini wana mchezo dhidi ya Dodoma Jiji hapa KMC. Hawana ratiba ya mchezo wa dabi na wamefanya mazoezi jana kujiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison, lakini mpaka sasa hawajatangaza viingilio na wapo kimya. Hii kwako ni unaitafsiri vipi? Lakini pia una nini la kuwashauri Young Africans kuelekea kwenye hii dabi ambayo haipo kwenye ratiba yao?
Unajua hiki kitu kikiangalia sana unakiona ni kitu kilichojaa interest za watu binafsi. Yaani mfano kama Saleh Jembe sasa hivi amekuwa mkubwa. Kwa hiyo na yeye anataka kuonyesha kwamba ni mtu ambaye hajali na wala hababaiki. Na bahati mbaya sana mimi nimekuwa nikifurahishwa na viongozi wengi wa mpira. Wanasema we are powerful, lakini ikifika kwenye jambo wanakichukua kile kitu wanakihamishia kwa mashabiki. So that means wale watu huwa hawana nguvu isipokuwa wanategemea mashabiki, na sometimes wanawause mashabiki vibaya kwa interest zao binafsi. Na ndio maana mimi mara nyingi nakwambiaga, si unaniona mimi sina shabiki nayemtegemea. Wewe ukitaka na mimi tuvaane tu, haina shida. Nikikuona mwenda wazimu na nyamaza kimya.
Naingia kwenye gari yangu, nakula raha, mziki mzuri, nafika nyumbani, napiga ubwabwa fresh, maisha yanaendelea, sina hata shida na mtu. Lakini sio wewe uchokoze afu sema mimi si babaiki, afu ndugu zangu si mnaona huyu ananionea, maana wewe huna kitu. Lakini sasa nasema hivyo kwa nini? Nikurudishe kwenye point yangu ya msingi. Interest imekuwa ni nani ameamua na hatafanya hivi, na kwa sababu anapata backup ya watu wawili watatu, ndio maana imekuwa hivi. Lakini ukiangalia hakuna sababu yoyote ya msingi. Na tumezungumza sana, ndio basi sipendi kurudia kwamba Yanga walianza kukosea kwenye hili jambo, kwamba wao ndio walisababisha hii chaos yote inatokea. Kwa maana yake Simba wangeruhusiwa wangefanya mazoezi siku ile mechi ingechezwa leo, tungekuwa tulishasahau hili jambo. Na saa zingine Yanga angekuwa ameshinda au Simba angekuwa ameshinda au ingekuwa sare whatever. Lakini leo hii Yanga wameamua hawachezi. Kwa nini ukiuliza? Ukizisikia zile sababu na unaona sasa watu wanalishwa mdomoni na wenyewe wanakwenda kusema. Kwa sababu unajua sasa hivi mmekuwa mna timu zenu nyinyi yale. Mna timu zenu zile Chawa Chawa FC zile shungi shungi kama ya Ibra ile. Kwa hiyo mnakuwa yani zipo zile timu sasa kusema mnavyoweza mnavyotaka nyinyi wenyewe. Kwa baada ya kulishwa yale maneno na nyinyi mnakwenda kusema. Kwa hiyo hakuna sababu ya msingi ya kufanya Yanga usicheze. Kama tutakuwa tunazungumzia Yanga kwa faida ya mpira wa Tanzania na Yanga wenyewe. Lakini kwa sababu kuna watu fulani wapo ndani ya Yanga, aidha ni viongozi, aidha ni wadhamini, aidha wana nguvu ya kuiendesha Yanga, basi wameamua kufanya hivyo. Kwa kushindana na mamlaka ya soka, kutaka kudhalilishana viongozi kwa viongozi, kufanya wengine watukane, labda kuna wengine wafurahi. Maana mpira wa sasa hivi nyinyi mlivyotengenezwa, mmekuwa na watu wameingia kwenye mpira fulani akitukana wanafurahi. Sisi wengine hapa tumeshatukana mpaka matusi yameisha, si ndio? Na nikwambie ukweli, hakuna tena cha kutuambia zaidi. Na hii inatupa uhuru wa kusema mambo yote ambayo tunaona hayafai. Lakini viongozi wamedhalilishwa sana kwenye mambo ya hovyo kama haya. Na mimi niwakumbushe hawa wanaofanya hivi leo, wengine wengi ni vijana kwenye mpira. Ndio wanakuwa, hawana age hata ya kwangu mimi hapa. Wana safari ndefu kwenye mpira. Wanapaswa wafikirie vitu vingine kwa busara, sio kwa kuonyesha na kuonyeshana ubabe na kuonyesha kwamba wewe bado ni mvulana haujakuwa, kwa hiyo unataka kufanya mambo yako kivulana. Kwa hiyo kama wataacha kucheza, sisi tutaiangalia nguvu sasa ya shirikisho na mamlaka ya soka inafanya nini. Lakini ungeniambia mimi unanishauri nini? Basi wachukue hatua. Wachukue hatua kwa kile kuonyesha kwamba mamlaka ya soka ina uwezo wa kufanya vitu kwa kufuata taratibu zake. Kwa hiyo wachukue hatua na wasiogope, wasiangalie mtu yoyote kwamba huyu ni fulani, labda tunafahamiana naye, labda huyu ni jirani yangu au huyu rafiki yangu wa sasa au wa zamani. Wachukue hatua. Baada ya pale zitapigwa kelele, najua, si ndio? Watatengeneza namna. Siku hizi kuna wazee unawaambia waende wakazungumza kwenye matatizo kama ndio wanaenda kuzungumza, lakini tuna wazee hao hawahoji klabu yetu imeingiza shilingi ngapi, jezi zetu zimeingiza shilingi ngapi, klabu yetu mbona hakuna maendeleo hata uwanja wa mazoezi. Unajua klabu kubwa kama Yanga haina hata uwanja wa mazoezi, klabu yetu haina uwanja wa mazoezi, mbona klabu yetu hakina hiki? Hawahoji hao wazee. Wazee wenyewe wanapatikana tu kusema kwenye hatuchezi, ndio wanatokea sema wazee wamepewa nini mpaka lazima waseme hivi. Na saa zingine wanasema na heshima, lakini kuna kipindi lazima tuwaambie ukweli. Kwa hiyo mimi naamini mechi itachezwa, hayo mambo ya ratiba yanaweza yakatolewa na bado mechi ikachezwa, na kama hawatakuja kucheza Yanga basi wanaostahili kupewa pointi wapewe, alafu hatua zichukuliwe. Baada ya pale tusonge mbele.
Unadhani nani yupo nyuma ya hili sakata lote?
Bahati nzuri mimi kiukweli bora nitafute juisi na mihogo nile na ninywe bila kumfikiria aliye nyuma hili jambo, kwa sababu yoyote aliye kwenye hili jambo atakuwa ni mwendawazimu mmoja, simjui ni nani.
Lakini Simba wao wamesema wako tayari na wanasubiri viingilio, na mashabiki zao wamesema hata kiingilio kiwe 50,000 wako tayari kulipa ili kushuhudia hiyo dabi, ingawa mwenye ruhusa ya kutangaza viingilio yeye hana huo mpango.
Basi
Unadhani mashabiki watakuja uwanjani ama TFF ni muda wao nao kutangaza viingilio kama Young Africans watashindwa kutangaza viingilio?
wasipotangaza tutaingia bure. Mimi mwenyewe nitaenda. Mimi mwenyewe natamani wasitangaze ili nikaingie bure pale. Ile iliyobaki ninunue ubwabwa. Takwenda pale takaa taangalia zangu mpira, kama ndio itakuwa ni refa hiyo. Kama mimi nilikuwa nashauri na Simba, kama wakiona hawawezi kuja basi wafanye hata friend match iwepo pale. Baada ya mechi ikiisha pale ikionekana wameshapewa point, basi wapige friend match tujionee. Baada ya pale tuwaachie wenye mamlaka yao wachukue hatua. Na ukiona kama ni hivi unafikiri ni nini kichwani? Si tunatafutiana ubaya. Yaani kuwatafutia watu fulani waonekane wabaya. Kutaka kushindana na mamlaka pia na utakuwa unashangaa. Mimi wanasema integrity kwamba unapokuwa unataka kiongozi na unafikiri unaweza ukatuongoza sisi watu wengine nje ya mpira, alafu wewe ndio ukawa unafanya mambo ya kupambana na mamlaka, so unatuonyesha unataka tukuogope, kwa sababu ukija huku tena kwenye siasa, si kuna siku utaanza kushindana na serikali wewe.
Kwa faida ya mpira wetu sasa, faida ya mpira wetu, kwa sababu tuliona dabi ya Kenya, Mashemeji dabi ilipoteza mvuto, vitu vinaanza hivi hivi, baadaye vinakuwa vikubwa. Tutakuwa tuna sasa dabi yetu itaporomoka, lakini pia itapoteza pia mvuto wa soka, watu watachoka kulipia viingilio alafu vinaliwa.
Ni mbaya. Ni mbaya, na mimi naunga mkono kwenye hilo kwamba kuna kila sababu ya kufanya tufanye juu chini tuhakikishe tunafuata utaratibu. Hii mambo ya kwa leo mechi itachezwa, watu wamelipa, haipo, mechi imefanya hivi. Kiukweli najua mimi naboa na haipendezi na sio jambo zuri. Kwa hiyo tulio kwenye uongozi wa mpira, mimi nafikiri ni vizuri kulisimamia vitu kwa mambo yaliyonyooka, kwa mambo nyoofu, ili watu wa mpira wasije wakachoka, kwa sababu Tanzania ni kati ya nchi ambazo hata ukiwaambia wao CAF wanakuambia wanataka atmosphere ya mashabiki wa Tanzania. Watu kuja bila kusukumwa wala nini, wanapokuungana wanakaa sehemu moja watu 60,000 sio jambo dogo. Ukiangalia kwenye tamasha kongwe zaidi la mpira Tanzania la Simba Day, si ndio? Lakini tamasha linalofuatia la wiki ya Mwananchi, nafikiri ndio matamasha makubwa ya football kwenye uzinduzi wa msimu kwa Afrika nzima. Kwenye uzinduzi wa msimu kwa Afrika nzima. Sasa kama tuna watu wa namna hiyo wanaweza kujitolea kwa ajili ya mpira wao, wanakuja, basi na sisi tuwaonyeshe heshima. Na viongozi tusijisahau tukaanza kuhisi kwamba wale watu wanaokuja wote ni mali yako na wamiliki. They own themselves, na timu hizi au klabu hizi ni za wao wale wanaokuja kukaa jukwani, sio za kwako wewe kiongozi. Unapewa kuongoza na hiyo ni dhamana. Na nikukumbushe, niwe kukwambia, uongozi ni dhamana. Hao unaoona leo Simba leo na hao unaoona walio Yanga leo hawawezi kubaki milele. Kuna siku tu wataondoka. Kwa hiyo wajifikirie pia siku watakapokuwa hawapo kwenye hizi klabu, nyuma walifanya nini? Kama ndio watakuwa wamefanya mambo mengi, umefanya mambo mengi ya kipuuzi, inakupotezea kuaminika. Lakini kama utakuwa unafanya mambo mengi ya msingi, imani inakuwa kubwa na watu watakuunga mkono hata baada ya kuondoka kwenye mpira.
Wazanzibari wana enjoy tu, wamepelekea tena fainali ya FA.
Raha, hata mimi mwenyewe nimefurahi finali ya FA. Taenda Zanzibar. Zanzibar kuna raha, Zanzibar raha bana. Mimi mwenyewe nimetoka juzi juzi, hata baada ya finali ile ya Simba bado nilikaa kidogo. Tarudi kule, wenyewe ukiongea kitu wasema ehe. Sijui nini nini, ehe. Kwa hiyo mimi nataka nirudi kwenye ehe, ili tukaenjoy mpira.
Kuna watu wanaona wanahisi kama kuna mambo ya kisiasa, kwa nini fainali zote zimepelekwa kule? Ya fainali ya shirikisho Club ya Afrika iko imepelekwa pale, fainali ya CRDB imepelekwa pale
Hili ni funzo, hapana siasa, nafikiri ni reality. Hapa mfano ingechezwa uwanja gani? Liti.
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa, si ndio tumeambiwa bado una matatizo?
Mbona dabi inaenda pale?
Na CAF walikuwa wameipunguza. Sasa dabi is a special one. Ipite ile dabi, baada ya pale naamini kwamba umesahau, mimi pia ni mjumbe wa kamati ya AFCON na CHAN. Ule uwanja pia kwa sasa hivi wanatakiwa ubaki kwa muda mrefu ili tuweze kukamilisha marekebisho kusudi tusije tukaibika baada ya CAF kuja kufanya ukaguzi wa mwisho ikaonekana ni bado. Kwa hiyo ni vizuri pia ukauacha huo uwanja. Mimi naunga mkono aliopeleka fainali Zanzibar, na kwa sababu ni Yanga pia na Singida, ule uwanja utatosha. Kwa sababu Singida hawana capacity ya mashabiki yao wengi. Almost watakao huenda ni mashabiki wengi wa Yanga, na ukizingatia pia Yanga na Singida wanaenda ni marafiki, kwa hiyo wanaweza kaenda marafiki, wanaweza kushangaa wote wakawa ni wa Yanga tu.
Tunaweza kushuhudia tunaenda kushuhudia fainali ya GSM Family.
Ni familia kwa sababu mmiliki wa Singida si ni mmiliki wa Yanga. Si unajua hilo?
Hapana.
Mfano hivi, unajua Yanga inamilikiwa na wanachama, lakini mmiliki kikatiba ni wale mnasema member board of trustees. Mmiliki wa Singida yuko kwenye member board of trustees. Sasa si ndio wamiliki wa hiyo hiyo? Si ni mtu na mmiliki mtu na mdogo wake. Kwa hiyo itakuwa ni fainali ambayo nafikiri kwa idadi ya watu watakao kwenda pale nafikiri watatosha. Sio watu wengi sana yani. Na sisi tutakuwepo wengine pale pia tunakwenda kushuhudia, maana tunatokea kanda ya magharibi sisi na kanda ya ziwa huko, sio mbali kutoka Singida ambayo ni kanda ya kati. Tutakwenda kuiunga mkono Singida.
Timu ya Ibra.
Timu ya Ibra mzee wa Shung Shung.
Sugar.
Asante sana.